Ni Mungu. Kwa hivyo kama ni Mungu, inanipasa nifanye nini? Inanipasa nitumikie Mungu katika roho na kweli. Niko na dada moja ameniuliza juzi swali. Ananiambia, mama, mimi nimekuwa nikiomba nipate pesa ya kutoa kwa instrument peke yake. Na Mungu amenijalia nimepata shilingi 2,000. Nataka nitoe ya vyombo. Kwa hii pesa shilingi 2,000 nitatoa tithe yake ama nitatoa ya vyombo? Nikamwambia kulingana ulikuwa unaomba Mungu upate pesa nini? Ya vyombo. Mungu amekupea pesa nini? Ya vyombo. Ameweka wapi? Mikononi mwako. Hiyo pesa iko kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wako. Wewe unajua maandiko yanasemaje? Sitaki kumalizia hapo maana ujumbe naamini Mungu anaandaa mahali. Kwa hivyo kama Mungu amekupa na wewe mwenyewe unamheshimu Mungu, unajua huyu ndio Mungu wangu amenipa. Wewe utajua cha kufanya. Utajua cha kufanya. Na nikamwambia usiende kukopa nje pesa ya fungu la kumi, toa kwa hiyo pesa shilingi 2,000. Fadhali ukope ya kujaza hapo ijae 2,000. Lakini heri utoe shilingi 200 kwa hiyo 2,000. Huo umeachana fitina na Mungu. Kwa hivyo kutumikia Mungu katika roho na kweli, nataka nikwambie, si rahisi vile tena unafikiria. Shetani alijaribu, alishindwa mpaka akamea kiburi. Na ukisikia roho nyingine inaanza kuongea ndani yako, jua sasa huyo baba shetani ameanza kuongea. Naelewa tu kwamba sasa mwenye wivu anakuja, maana yeye anajaribia, anatafuta wafuasi. Kwa hivyo akiona umeshikilia na umefika mahali umetatazika, unaanza kuyumbayumba, anakuja anakuyumbisha vizuri, anakupeleka kwenye position mahali mbele yako. Muasi pamoja naye. Aliposhushwa kutoka mbinguni hakuteremka peke yake. Kuna baadhi ya malaika alichapa na mkia akashuka na wao. Kuna wale waliteremka, kuna wale walikwama juu. Wale ambao tulikuwa kwa mafundisho tulifundishwa. Haleluya. Kwa hivyo kutumikia Mungu katika roho na kweli inajibu na ina kila kitu. Na mimi sijaona mtu ambaye ametumikia Mungu kwenye Biblia kwa kujitolea kwake kwote na kwa hofu ya Mungu nikaona kama Mungu amemwacha huyo mtu. Sijaona. Sijaona. Petro akauliza Yesu, na sisi ambao tumewacha mashamba, wake, watoto tukakufuata, tutapata nini? Ya Yesu, na kunyoleshi, tunakufuatafuata, tumeacha hii yote. Maana kama ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, basi itakuwaje sisi ambao tumewacha kila kitu kwa sababu ya ufalme ama kwa ajili yako? Yesu akamwambia, mtapata baba, mtapata wandugu, mtapata watoto, mtapata mashamba na majumba, mtapata katika ulimwengu huu na hata katika ufalme ujao. Kuna maana wakati unapomheshimu Mungu atakutajirisha hapa. Unapotajirika hapa na uendelee kumheshimu Mungu, kuna urithi wa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kutumikia Mungu ni wewe kuamua kama utampenda Mungu ama utampenda shetani. Uamuzi ni wako. Na nashukuru Mungu ya kwamba wakati uko hai unaweza tumika. Jambo linihuzunisha ni kwamba wakati Musa ameondoka, Musa ameondoka. Joshua 1, Mungu anamwambia Joshua mwana wa Nuni ya kwamba Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa, yuko sasa. Wewe chukua nafasi, usukani, uwe na nguvu, uwe hodari. Kama vile nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Sasa nafasi ya Musa yameshabakia Joshua. Atatembea kwa mafuta ambayo Musa alikuwa anatembea nayo. Na lazima awe na ile moyo ambao Musa alikuwa nao ndiye aongoze hao watu. Kwa hivyo unapokufa, hata kama nilikuwa naomba sana nikikufa mimi nimeenda. Hata kama nilikuwa naimba sana mimi nikimaliza nimeenda. Hata kama nilikuwa nahubiri mpaka mbingu inashuka, nikishaondoka nimeondoka. Basi mtu mwingine naye anayekuja anakuja kwa nafasi ile, naye tena aanze kazi yake. Kwamba hautaenda mbinguni kwa sababu Pastor Timothy alikuwa mtakatifu. Utaenda mbinguni kwa sababu ya utakatifu wako wewe ambao unafundishwa hapo ulinde. Utaenda mbinguni kwa imani yako ambao uko nayo ndani ya Kristo, ambao unafundishwa hapo kwamba ufanye nini?
Utaenda mbinguni kwa sababu umepigana vita. Na kweli inaonyesha alama kwamba umepigana vita. Watu walio ndani ya Kristo mijeledi ni mingi ambao wametandikwa, lakini huwa hawakati imani, hawakati kumwabudu Bwana, bado wanafululiza kusonga mbele. Haleluya. Hakuna haja nikwambie utapata gari. Gari gani? Lazima upigane. Nyumbani kwenu nani aliendesha gari? Hakuna nikutangazia utajenga nyumba kubwa, utajenga nyumba. Yes, I receive. Mpaka unasimama unakamata mpaka na TV ya kanisa nachukua. Kama kwenu hakuna mtu aliyekuwa na hiyo nyumba. Najenga nyumba, maradhi, magonjwa, matatizo, shida. Nanunua gari hauwezi endesha. Kwa mtaro hapa hapa mliwada hapa, hii mtaro iko hapa ya mnaingia ndani. Unajenga nyumba na mzee, mkishamaliza talaka mnaachana. Nanunua shamba ploti, kama bado nasubaa, kumbe title deed ilibadilishwa. Vitu vinakubadilikia. Lazima ufanye vita, maana kulikuwa na mtu kwenye familia alikuwa kwenye hiyo nafasi na alitamani sana kwa ajili ya kuitumikia, lakini hakuweza. Kwa hivyo, kwa sababu hakuwa na uwezo. Wakati wewe haupigani vita, hapo ndio mahali Isaya tumesoma leo kwamba kuzimu kumetaharuki. Hiyo ulisoma hiyo mstari, kuzimu kumetaharuki. Wanaulizana, mbona huyu wanakudhoofisha na kupiga na magonjwa yenye walikufa nayo. Maroho za watu waliokufa zinainuka, zinaleta upinzani kwako. Kama hutagundua upigane vita, basi hakuna kitu duniani utajienjoy. Tunatumika ama tunaishi kwa kile kidogo tuko nacho kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, sio namalizia. Tangu siku za Yohana mpaka leo, na watu wagani wanaukamata? Watu wenye nguvu. Kama hauna nguvu, wewe unakuja kanisani, wewe ni mlegevu, hutaki kuomba. Baba, katika jina la Yesu, jina la Yesu, naangalia saa katika jina la Yesu. Naangalia yetu inasema saa 6, shibamalai baada ta saa 6 yenyewe ni bado ni asubuhi. Naangalia ile nakwambia ni saa 8. Ibada yenyewe imeisha. Kama utaomba uingie ndani ya Roho ndio uchukue hizo vitu. Kuviumba vitu lazima uingie ndani ya Roho. Nyumba unaijenga ndani ya Roho. Gari utaliendesha ndani ya Roho ndio likuje kimwili. Hii heshima unataka watu wataanza kuheshimu ndani ya Roho. Watu kama akina Pastor Mary wanataka kufungua makanisa mpaka aanze kuhubiria watu ndani ya Roho. Aona akiwa mchungaji ndani ya Roho. Kama amewakashirika wamekaa kanisani ndani ya nini? La sivyo basi hakuna. Lazima hizi vitu download ndani ya spirit ndio vitakuja kutokea nje. Ina maana uzame kabisa mpaka Mungu akuonyeshe kanisa lenye unaenda kuanza naye. Haleluya. Kwa mpaka uombe sana, uingie ndani ya Roho ndio Mungu akuonyeshe mahali utafanya kazi. Watu ambao tumekuwa hapa Friday tumekuwa tukiulizwa nafasi yako ni gani kwenye Kristo? Wewe nafasi yako ni ipi, Mcheni Joseph? Wewe ni kukaa hapo leader of fellowship. Nani amekudanganya leader of fellowship hapo ni wewe mchungaji? Wewe unatakana wewe unaenda jiko tukutafutie mahali uweke. Uko hapo uko kwa training. Sasa unakaa hapo ukiomba, ukikuja unatuambia Mungu amenionyesha. Mungu akusumbue kwa vile alisumbua timu. Mungu akusumbue vile alisumbua watu. Na hakuna mtu alienda kuhubiri kwa sababu anataka. Kila mtu anayetaka kwenda kuhubiri huwa hataki. Mimi nilikuwa naambiwa pokea kipawa uchungaji, nasema sitaki hiyo. Mimi nataka uinjilisti. Tandike watu injili niachane nao hapo kwa kiwanja, niende nyumbani. Mambo ya kuendelea kuongea na watu, sijui wametapika, sijui tufanye nini, tuwabembeleze, wanalia, tuchukue kachifu mpaka yako uwapatie wapanguze machozi nayo hawajakununulia, sitaki. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuingie ndani ya Roho. Amen.
Tutaingiaje ndani ya roho? Kupitia maombi. Tutaingia ndani ya roho kupitia nini? Maombi. Hana alipogundua kwamba hizi vita ni vya kiroho, aliingia maombi, akazama ndani ya roho. Hapo ndipo alipokutana na Mungu ndani ya roho, akamwambia Mungu, mfanyakazi wako nimechoka, nimeenda kanisani na mume wangu Elikana nikatoa sadaka, lakini hamna kitu kimetokea. Leo nimekuja vita na Mungu kama vile Yakobo alivyopigana na malaika mpaka akabadilishwa jina, ndivyo Mungu nimekuja mwanamke, nataka Mungu leo ujibu maombi yangu. Nimeingia katika roho, naachana familia yangu, mimi naondoka kama vile nilivyo, nataka nione Mungu ukifanya kitu kwenye maisha yangu. Maisha ya Hana haikubaki kawaida. Hana alibadilishiwa jina akaitwa mama aliyenyonyesha. Lazima uingie katika roho ndio utaumbe vitu. Huyo mtoto Samueli hakukuwepo katika ulimwengu wa kawaida, lakini alikuwako katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ilihitajika Hana aende aumbe bila mume, akae yeye aseme, mimi ndio mwanamke niliye na mayai hapa, mimi ndio niko na mfuko wa kubeba mtoto hapa, nataka mwana. Na alipoomba, maana mfuko wake huenda ulikuwa mtelezi, huko unaweza kufunguka mtoto akapatikana. Alipoomba shamba likapata rutuba, na Mungu akakumbuka, na Mungu akawabariki. Kuingia katika rehemu lazima uingie kwenye maombi. Kumtumikia Mungu hauwezi mtumikia Mungu kwa mdomo wa juu. Utamtumikia Mungu kutoka ndani. Maana anasema mwenyewe kwamba na anatafuta waabuduo halisi. Si ni kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Anatafuta waabuduo halisi, maana yeye ni roho. Kwa hivyo ukitaka kutembea na Mungu lazima uwe spirit. Nilikuwa nikichekesha mchungaji nikamwambia nikipata pesa nasikia hasira inawaka. Naweza fanya vituko mpaka watu washangae. Naenda nashona kanzu ya black, nashona kanzu ya red, nashona kanzu ya white, nashona kanzu ya blue, nashona naweka. Siku hii ya Monday navaa hii, Tuesday navaa hii, Wednesday navaa hii, Thursday navaa hii. Kwa nini? Nataka kukutana na wale ambao wanavaa makanzu wakienda katika spirit. Lakini nikafika mahali nikapata hii itanisaidia. Mimi niingie ndani ya spirit, maana aliye ndani yangu ni roho. Tutameet spirit to spirit. Bwana asifiwe sana. Lazima uingie kwenye maombi. Hapo ndipo utaumba vitu. Hapo ndipo utafanya kazi na ikafanikiwa. Hapo ndipo utainuliwa. Hapo ndipo utaona baraka zikikuja, ufanisi ukikuandama. Tunatembea lakini tuna utasa mahali pengine. Tunahitaji kumtafuta Mungu mahali ambapo unaona una upungufu, ili kwamba Mungu aweze kuondoa hiyo upungufu, aweke kitu. That's why Mungu akamwambia Yeremia 1:10 kwamba nimekupa mamlaka Yeremia ya kung'oa. Yeremia, ng'oa utoe, bomoa, haribu na uteketeze, kisha upande na ujenge. Kwa nini? Kulikuwa na milima ambayo Yeremia kama nabii ambaye Mungu amemweka kabla hajazaliwa, Mungu akawa amemtenga ya kwamba kuna milima Yeremia lazima atang'oa, ndio aitwe nabii, ndio aitwe mtumishi wa Mungu, ndio aprophesy, ndio watu wamsikie kama nabii wa Mungu katika kitabu cha Yeremia. Lazima kuna vitu Yeremia ang'oe, kuna vitu Yeremia abomoe, kuna vitu Yeremia ateketeze, aangamize, kisha apate kujenga, na akijenga anapanda. Sasa ndio itokee huyu ni nabii, huyu ni nabii, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu ambaye ameitwa na Mungu, huyu anafanana na Kristo, huyu matokeo yake si mtu wa kawaida, huyu ni mtu tofauti. Kwa nini? Maombi ameomba, ameng'oa, amebomoa, ameharibu, kisha amebomoa na kujenga na kupanda. Haleluya. Kuna kazi utafanya. Kuna kazi tutafanya. Kuna kazi lazima tutafanya. Huwezi kuwa mzembe utarajie kupata. Mtu mvivu mwenye anasema kuna baridi. Saa hii kumenyesha sana, unachukua blanketi anajiongeza ingine. Bwana utalala tu. Wala kama na acha nikwambie usingizi ishi. Sasa Ibada. Usingizi, kila saa ni usingizi. Kwa kiti ni usingizi, kwa safari ni usingizi. Yu wala ambao mafu bwana, wewe umekufa. Shona mlamta. Wewe na mufu mnafanana. Na Biblia inasema vizuri, Mungu ni Mungu wa walio nini? Walio hai. Sasa kama tumelala usiku, tumeamka saa hii asubuhi, ama umeamkako saa 10, saa 11. Toto mwachaketsa khukona mulema ibada yokhuranga okone, ulale ibada ya pili, khandi ibada ya khabiri oshikona butswa. Tsindolo tsino, wewe si wewe umekufa. Unahitaji kuomba Mungu. Wewe na Lazaro mnafanana. Masanda ya mauti imekukamata. So lazima uombe Mungu utoke kwa hizo masanda, utoke kaburini, uamke ukue hai utumike. Bwana asifiwe. Muyenga muli. Mongola mbwena. Mwenye khungula makina mba. Para mwakhanyolakho. Mwezi kunipata. Haleluya. Sema maombi. Sema nitaomba kwa njia ya Mungu, kwa jina la Yesu. Kama vile Mungu anavyotaka niombe, sema nitaomba. Basi maombi yanayojibiwa, tunataka kufundisha maombi. Maombi yanayojibiwa. Mungu anajibu maombi. Na maombi yanayojibiwa yana vitengo mbalimbali, ama yana ile mipangilio yake. Ndio upate maombi yako yanajibiwa. Mungu ana vitengo, viwango, na ametengeneza vile ambavyo unaweza kupanda ili kwamba ukaweze kufikia kiwango cha maombi. Kwa hivyo ni wewe, mimi na wewe, ya kwamba tukaweze kufahamu Mungu anataka tuombe kwa njia gani. Mungu anataka tuombe tukiwa kwa hali gani. Mungu anataka tuombe tukiwaje, ili kwamba akaweze kujua kwamba tunaomba au tunamngojea au tunamsubiri au tunamtarajia kwamba akaweze kujibu maombi yetu. Haleluya. Deuteronomy 10, Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12. Twende sasa. Deuteronomy 10. Kiingereza umepata, soma.
Deuteronomy 10:12.
Soma tu na sauti kama mwenye uko kwa shule, maana microphone mimi sioni. Na hii yangu na wewe tuko mbali. Soma, soma.
And now, Israel, what does the Lord your God require of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul.
Sasa kwa sababu umepata microphone late, utasoma sasa kuanzia tu hapo sasa. Soma ndio tukusikie vizuri.
And now, Israel, what does the Lord your God require of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mko hapo ama mmetoka? Mko hapo ama mmetoka? Biblia inasema, na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila kumcha Bwana Mungu wako? Hiyo ni swali ambalo wana wa Israeli wanaulizwa ama wanazungumziwa hapa. Swali ni kwamba, na sasa Israeli, wana wa Mungu ambaye Mungu amewatoa katika nchi ya utumwa, Bwana amewaleta, amewafikisha hapa mahali penye mko. Kuna nini ambacho Mungu anahitaji kwako? Napozungumza nataka ujiweke hapo ya kwamba mimi Ann, ni nini Mungu anataka kwangu sasa? Wewe Amos, wewe Belia, wewe Mary, wewe Zak, ni nini Mungu anataka kwako sasa?
Mimi nikiwa watatu, hawa watoto wote, mimi peke yangu ndio sikufika kiwango cha shule ambayo watu wengine wamefika. Na ulizanga Mungu ulikuja nini kwetu? Mungu ulitafuta nini? Ulikuwa unatafuta nini ndio ukakuja mpaka ukafika kwetu? Mbona si hao? Mbona si dada yako ameokoka? Mbona si ndugu yako ako kwa nafasi yako? Mbona si yeye ako mwombezi? Mbona si yeye ni mwimbaji? Mbona si yeye ndiyo kiongozi? Mbona yeye si ndio usher? Mbona si yeye ndiye anafanya kazi ya Mungu hapa? Kuna nini ambacho Mungu anataka kwako wewe kama special tu? Yaani wewe ni wa maana. Mungu amekudhamini, na kuna wakati ambapo Mungu yeye ameshatoa ama ameshafanya kazi yake. Kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako. Mungu yeye ameshakamilisha kazi yake. Yeye ameshafanya. Si kwamba unamuombaga Baba tena ponya. Sasa Mungu aliponya. Kama vile anavyosema katika Zaburi ya kwamba alituma neno lake. Ni Mungu alituma neno lituponye, tulishapona. Ni sisi kuita hiyo uponyaji vile tumeambiwa ya kwamba lazima tuombe, lazima tuulize. Haleluya. Lazima tuombe, lazima tumuulize Mungu, Baba, nahitaji uponyaji. Uponyaji uko tayari, Mungu alishatuma neno. Kama vile alivyosema kwa Isaya, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Tayari Yesu alishapigwa, hadi kubwa hata apigwi tena. Alishapigwa Yesu na iliisha. Apigwi tena. Sasa wewe Karen Alo, ni nini Mungu anataka kwako? Wewe ni nini Mungu anataka kwako? Si kufuatana na Steve kwa pikipiki anakuleta kanisani. Kuna kitu special kando na Steve kukuleta kanisani chenye Mungu anataka kwako. Kwa nini si dada zako? Kwa nini si mama yako na ndio huyo angali hai? Kwa nini si baba yako na ni mtu mkubwa? Na alikuzaa wewe, ana akili. Mbona yeye hajaokoka aende kanisani? Mbona yeye hayuko kwenye huduma? Mbona yeye hafuatani na mambo ya Mungu? Kuna nini Mungu anataka kwako? Bwana asifiwe sana. Unapokaa peke yako unajiuliza ya kwamba kuna nini Mungu anataka kwangu? Kuna kitu Mungu anataka kwako. Kuna kitu Mungu anataka kwako. Maandiko yanasema kwamba ila kumcha Bwana Mungu wako. Nisomee hiyo sentence kwa Kiingereza. Kumcha. Aha.
But to fear the Lord your God.
Hiyo imesema ni fear. Kumcha Bwana ni kumwogopa Bwana Mungu wako. Usiogope mimi, maana mimi sina miungu. Hata mimi ukiniona hivi, embambananga bana ni munola nembukhira asubuhi, ukiniona nakuja naweka hapa sadaka, ukiniona naimba, ukiona najaribu hizi vitu nafanya, hata mimi niko kwenye mbio najaribu kutafuta vile hata mimi hiyo mlango ikuje ifunguke, hata mimi niingieko ndani. Nisije nikabaki nikahubiria wengine vile maandiko Sana. Ukimwogopa Mungu utaogopa vitu vingi vya ulimwengu huu, maana hutavifanya. Utagundua kwamba huyu Mungu peke yake ndiye anaweza nisaidia mimi kutoka mahali penye niko. Kumcha Bwana, kumwogopa Bwana. Mungu anataka mtu ambaye atamwogopa. Kumwogopa Mungu ndio kitu ambacho Mungu anaangalia. Mungu anaangalia kutoka mbinguni aone kama kuna mtu ambaye anamuogopa. Hutalaghai watu. Utakuwa mkora mkora hapa. Hii nyumba watu wako ndani, wengine ni wakora, wajanja. Hapa saa hii tunainua macho hivi kama mabana, tunapindua hivi kama kamilioni kwenye msitu ama kwenye kichaka. Saa ile mtu hajakuona unagondoa macho hivi. Unaona hayuko mtu ambaye ananio. Unafanya vituko ambavyo wewe haumuogopi Mungu. Kuna vitu ambavyo tunafanya gizani, kuna vitu ambavyo tunafanya hata hadharani, watu wanatushangaa. Hii ndio wokovu, hii ndio watu wanaenda kanisani hapa hapa, hii ndio wokovu kweli, watu wanaenda kanisa, hii ndio Wakristo wanafanya. Kwa nini? Hakuna kumcha Mungu ndani ya mtu wa aina hii. Na Mungu wakati amekuokoa, kuna kitu ambacho Mungu anataka kwako, kumwogopa. Bwana asifiwe sana. Ukimwogopa Mungu wewe umefaulu. Ukimwogopa Mungu maombi mengi utaomba maombi mengi yale ya watu kulalamika. Utakuwa unakuja mbele za Bwana, hii mambo unasikia tunatubu, sijui unaanguka, unararua, unafanya. Wewe wakati umeomba na ukararua na unajikipu maisha yako, kuja mbele za Bwana unakumbusha tu Mungu jambo moja, ya kwamba Mungu bado naishi ulimwenguni, na ulimwenguni bado kuna mambo mengi nimepitia tu kwa kusalimia, kwa kuongea, kwa kupokea, kwa kupewa. Bwana, huenda nimekutenda dhambi. Ninamwona huyu mtu, watu wawili walienda kanisani. Mtu mmoja akaenda mbele za Mungu akajigamba, akasema mimi si kama huyu mtoza ushuru, sijui yeye anaibia watu, sijui anafanya nini, sijui anafanya, akatoka. Toza ushuru naye wakati alipokuja akaingia hekaluni, Mungu anamwangalia tu. Alipokuja akatubu, akaambia Mungu, Mungu, mimi ni mtoza ushuru, nimeibia watu, kuna mambo mabaya na maovu nimefanya, naomba unisamehe. Na akaenda kuketi. Maandiko yanauliza, kwa hao watu wawili nani aliyepata thawabu? Yule aliyekuja ameogopa Mungu. Yule ambaye alijua kwamba si mtoza ushuru, yeye hakuja na roho ya kunyenyekea. Lakini yule ambaye alifahamu kwamba amekosea, kuna mahali ambapo hajamcha Mungu, kuna mahali ambapo hajamuogopa Mungu, alipokuja hakuenda kwa mambo mengi, alijitetea kuambia Mungu kwamba najua nimefanya hivi na hivi, Bwana, naomba unisamehe. Yeye alitoka pale na thawabu, lakini yule alienda na kimbelembele alitoka pale hakuna kitu amepata. Bwana asifiwe sana. Unapomwogopa Mungu, kuja kanisani, kuja nyumbani kwako, ukifanya kazi yako, utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Utaogopa Mungu mahali watu wako, mahali watu hawako. Utaogopa Mungu mahali penye utaenda, hakuna mtu anakujua huko. Watu wanaulizana huyu ni nani? Lakini kukaa kwako mpaka mtu anasema wewe unakaa umeokoka. Kama hujafika kiwango hicho, basi wewe wacha na mchezo yako. Enda mahali unaongea mpaka mtu anakuangalia anasema, Linet, wewe umeokoka. Wamekuuliza kwa mahali penye umeenda ama bado? Wamekuuliza? Edi balanga edi teacher. Amekuuliza kama umeokoka? Wishula shula tse bedwe no rukaratasi no chinga no notyo kweka si abana khandi okarusia mu office rukaratasi no yao auonyeshe mfano. Lazima head teacher wako aonyeshe kwamba wewe umeokoka bila hata kumshuhudia. Lazima tu aonyeshe. Yaani mahali penye unakaa mtu anakuangalia tu anaona huyu mtu mpaka kuna kitu ndani. Si kupanda tu magari kolo, lazima stage wajue huyu mtu ameokoka. Bwana asifiwe sana. Maana ukimwogopa Mungu atakuwa ndani yako, atakaa ndani yako, atatumika ndani yako, atahubiria watu ndani yako. Kwa matokeo yako atatakayotokea. Vitu watu wanafanya hautahusika. Vitu watu wanatenda hautakuwa miongoni mwao. Na ndio maana maandiko yanasema tusifungiwe nira pamoja na wasiofanya nini? Wasioamini. Hatuwezi funganishwa na watu wasioamini. Mtu ambaye ameamini ni mtu tofauti na mtu ambaye hajaamini. Wewe ambaye Yako, matamshi yako. Mtu aliimba mahali akasema, matamshi yako rafiki haikunipendeza. Ongea matamshi tofauti. Matamshi yako Elizabeth, matamshi yako kwa walimu wenzako kwa shule, comment zako. Wakati watu wanaenda wrong, wewe unaendanga direction gani? Haleluya. Wewe niangalie tu na hiyo manywele yako. Nikuje kwa saluni nipate watu wanashuhudia Kristo ndani yenu. Msababishe wale wenye mnafanya nao kazi waone Yesu ndani ya saluni yenu. Wamama wale wanyanya wakiingia na ujinga wanapata hapa ni Kristo. Shauri Mungu akupe pesa ununue kaspika kaufa uweke kwa kona. Tukihubiri mahubiri kama hii una tape unaweka ndani. Siku kama ya Monday unaweka kwa sauti ya chini inaongelelea. Injili inaendelea na watu wanashuka nywele. Unaweka gospel. Haleluya. Mimi nimekuwa na duka, nilibeba mguu mzinga hapa ya speaker nikapeleka ndani. Nikaweka. Watu walikuwa wanakuja customer wanaanza tu. Na hii duka ina. Ai hapa na oh, hata huwezi taka kutoka hapa. Hapa kuna Yesu. Watanijua. Bwana asifiwe sana. Lazima ujulikane mahali uko ya kwamba unamuogopa Bwana. Lazima watu wamjue. Mtu huyu alitanyasa. Na mkimweka kwa hizi vitu, sister fulani hatachangia, brother fulani hatakuwa kwa hii maneno. Kama hii wanakutetea hata kabla wewe hujajitetea. Ndio sababu Yesu akasema watawaita kwenye mabaraza, watawaita mwende kushtakiwa, lakini mkifika pale hamtajitetea. Kwa nini? Mungu atawasaidia jambo la kujitetea tayari mtakuwa mmeshashughulikiwa. Tunajiteteaga kwa sababu hatuna hofu ya Mungu ndani yetu, ile kumwogopa Mungu hamna. Kwa hivyo ukifika pale kila mtu anakuangalia kwa uso. Wewe usitake kila mtu kuangalia kwa uso. Buli mundu anyala khukhomora moni. Katomuleva khora wewe dada wewe. Bwana asifiwe. Yokhumba uchafu, uzoenda harufu imbi kwenda tembea huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile kitu Mungu anataka kwetu ni kumcha Bwana. Yaani Mungu anaangalia aone kama kuna mtu ambaye anamcha yeye, mtu ambaye anamuogopa, mtu ambaye ako tayari kutumika, mtu ambaye anasema ni Mungu, anasema mimi niko tayari kusulubishwa kwa ajili ya Kristo. Wacha hata nikikufa leo kwa sababu sijapata hiyo mkwanja, watu waliiba, watu wamefanya vitu ambavyo havipendezi. Kama sitapewa wacha ni sawa, lakini heri niwe na Kristo kuliko kuwa navyo nikakosa huyu Mungu maishani mwangu. Haleluya. Unakuwa mwaminifu, ukiachwa mahali unakuwa mwaminifu bane.
Amen.
Haleluya. Wewe huwezi jitajirisha kwa nguvu zako. Margaret, tulikuwa tunaachua chemist na Karo. Na hata chemist yenyewe tumeachiwa hatujui majina ya dawa. Bane Karo ya kutema nina. Saa hiyo tuko na njaa, hatuna chakula hata kupea watoto. Karo anasema mimi nitaenda Kisumu kuchukua dawa, lakini chemist yangu sitafunga, ninaiwacha wazi. Pastor utaenda kukaa hapo. Bane. Mundu yeza nataka low back, sijui denya shina, denya kole kuchenya kanokosi ni mahubashi. Sasa ilibidi kila packet ya dawa na machupa aliandika jina. Alikuwa ameandika majina, majina, majina. Alifanya kazi ya kuandika chemist yote majina. Maana wakati anaenda Kisumu kuchukua dawa, tunaenda kumkalia kwa chemist. Na simu saa yote una flash anapiga, una flash anapiga, anakuambia una mahali fulani, enda hapo uangalie dawa. Sasa unajua majina ya dawa na yenye mtu anauliza ni tofauti. Vile inaandikwa jina ni ngumu. Mambo ya hospitali hii tena ni mambo ngumu. Haleluya. Kwa hivyo tulikuwa waaminifu pale. Unafanya kazi kana kwamba unafanyia Mungu. Unafanya kazi, unaweka manoti kwa chupa pale, unafanyia Mungu. Unatumika, hautumikii mtu, unatumikia Mungu. Umewekwa pale na utajiri ya mtu, unakaa pale, unamwogopa Mungu, unatumikia pale kwa kuogopa. Umeachiwa watoto wa mtu, unawalinda vizuri. Wewe umeandikwa kutumika mbele ya boss fulani, tumika kwa uoga, huyo ni mume wa wenyewe. Unatumika kwa kuogopa. Unatumika mahali na madam, wewe ni mwanaume, tumika ukijua huyo ni mume wa wenyewe, mke wa wenyewe. Na hatakikani kuguswa, hatakikani kuambiwa mambo mabaya. Nikiingilia hapa nitaenda kupata adhabu kwangu.
Amen.
Ajua wewe sema amen, mimi Mungu alikuja kwetu, alitaka nimche yeye. Sasa nitamuogopa Mungu kuliko kuogopa wewe. Bwana asifiwe sana. Unapowekwa kwa position, Kevin, fundisha watoto, watakuandikia barua, watakutumia SMS, watachukua namba yako ticha. Mwanangu, kuwa mwaminifu, tumika kwa hofu ya Bwana. Mungu atakupeleka mbali. Utakuja kwa maombi, Mungu ataonekana. Utainua mikono, Mungu ataonekana. Utaita msaada, Mungu ataonekana. Kuna wakati wa vita, Mungu atakupigania, ataenda kabla yako. Wakati mitego imetegwa kwa sababu na hofu ya Mungu, Mungu anaenda kabla yako, anaondoa maadui wako kabla hujafika. Unapata ndio wamekuwa tu wamesha scatter. Bwana asifiwe sana. Tumika mahali ulipo, tumika kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Ukiwekwa mahali kufanya kazi, fanya kazi, tumikia watu ni kana kwamba hawa watu ni Mungu. Tumika kwa hawa watu kwa kunyenyekea. Tumikia hawa watu, wafundishe, waambie njia za Bwana. Kama kumefika mahali mtu amekataa yule ambaye anatakana kuachiwa shetani, ikifika mwisho mwambie nimejaribu, lakini mahali nimefika imetosha, sasa mimi nimekuacha. Kuna wengine hata utafundisha mpaka uanguke chini. Kuna wengine utafungua vitabu zote mpaka umalize. Tena utarudi next day tena utafungua tu. Tena siku ijayo tena utafungua tu. Na unamwambia jirekebishe, fundisha tabia zako. Jielekeze, jisaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Fungua nami kitabu cha Mithali 15, Proverbs 13. 15, Proverbs 15. Thank you, Jesus. Na mtu amefika, msomaji wangu wa Kiingereza umefika? 33, 15, 33.
Proverbs 15:33. The fear of the Lord is instruction in wisdom, and humility comes before honor.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumcha Bwana hufundisha mtu hekima. Wakati unamcha Bwana, Mungu atakufundisha hekima, kama vile utakuwa na hekima ya kufanya vitu, ya kutoka kwa umaskini, ya kusanya mali, ya kuinuliwa, ya kuepuka mitego. Tunaposomanga historia ya nani? Ya Suleimani. Mungu anamkujia anamuuliza nikufanyie nini? Anasema nipatie hekima tu ya kuamua kwa hao watu. Mungu anamwambia umeitisha kitu kizuri. Kwa hiyo kumwogopa Bwana kutakufundisha kuwa na hekima yenye vile utakaa na watu, yenye vile utaenenda katika ulimwengu huu, yenye vile utajua dhambi imefika, yenye vile utajua kwamba mimi nahitajika kukaa maisha namna gani. Kwa nini? Wakati ambapo unamcha Bwana, unamwogopa Bwana, itakufundisha wewe kukuwa na hekima. Maana kuna vitu utajifunza kwa mtu, kuna mambo utaokota kwa mtu na yatakusaidia. Kwa nini? Ulimcha Bwana wakati unakaa chini ya mtu. Ulimwogopa Bwana wakati umetumika chini ya mtu. Umemwogopa Bwana wakati umetumwa na mtu. Umemwogopa Bwana wakati umepewa kitu cha mtu. Umemwogopa Bwana wakati unakaa weponi mwa Bwana. Umeogopa Bwana kwenye kikundi chenye unakaa ndani. Hapo Mungu atakufundisha hekima. Atakufundisha hekima na kuwa na hekima ndani yako. Watu wanakuangalia wanasema tunamwona mtu hoe hai. Ni mtu ambaye anaonekana mdhaifu, lakini maneno yake yana busara. Maneno yake yana udhamani. Maneno yake yana uhai. Unaongea mpaka mtu anaanza kupona kabla hata hujaomba. Unaongea na mtu, mtu anaanza kupata uponyaji. Anakuambia maneno yenye uliniambia nilitoka hapa nikaenda nikaambiwa kwenye zoezi, maisha yangu imebadilika. Haya maneno ulitoa wapi? Kwa sababu umemwogopa Bwana. Haleluya. Mimi naweza kaa na mtu hata mahali nakaa, mimi siambiangi watu nimeokoka. Watu ndio wanapitanga, mama Bwana asifiwe, mama mchungaji, mchungaji Bwana. Mimi siambii mtu nimeokoka. Lakini Mbaya. Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mpaka mtu anakushangaa, na wewe haya maneno umetoa wapi? Na umejua yote ni kana kwamba unakaa kwangu. Mimi hata kwangu ukijua, mimi nakaanga na wamama wananiambia story vile wanaume wanunulii watoto nguo, vile hawajui vile watoto wanakula. Na mtu amekuja soko tu kununua. Namwambia penda huyo mtu. Usimwache huyo mtu. Huyo ndio baba wa watoto wako. Hata kama kunalewa, analewa na pesa yako. Na Mungu amekusaidia wewe unatafuta chakula. Tafuta chakula kulisha watoto, watakusaidia kesho. Na usiruhusu mwanaume akufe leo. Enda uulize wanawake wenye wamekufiwa wanaume kama bado wangali wachanga, watoto hawajakomaa. Hali yenye wanapitia ndani. Mtu anashangaa anasema, ai, mimi hata nilikuwa nimechoka. Uchoke na watoto wanne uende wapi? Uchoke na watoto watano uende kwa nani? Kaa hapo. Tukiendelea nitakwambia maandiko yanasema mwanamke mzuri mwenye hekima, yeye hutoka kwenda kutafutia familia yake chakula. Yeye hununua shamba, anajenga, analisha, anaamka mapema kupikia watu chai. Kwani umesikia bwanake ameleta maziwa na sukari? Mtu anatoka pale anasema natamani Mulamu ya pili unakuanga wapi? Sasa distance. Lakini kwa sababu Mungu, ukimwogopa Mungu akikufundisha hekima, yule mtu hata akienda kuna neno mambo mawili imempatia, yatamsongesha mahali. Bwana asifiwe. Yatamsongesha mahali. Naingia kwenye gari mtu anakuambia madam, madam. Niliambia mwingine mimi si madam, acha kucheza na mimi. Mimi si madam. Mimi ni mama. Niite mama. Ati wewe si bado ni madam, kwa sababu mimi ni mama. Maana mchezo ya madam italeta shida baadaye. Nataka kuitwa majina mazuri, madam, na madam uko smart. Mzee hajakwambia uko smart. Wacha uambiwe na mtu uko smart leo na kesho na kesho kutwa mwereka pa. Utajikuta kama unaangalia mbinguni na Mungu anakuona. Bwana asifiwe. Mambo ya kupangwa hii, unapangwa, unapangika nani? Mimi nilishapangwa. Na saa hizi yenye kimebaki ni kula, nikunywe chai yangu, nioge vizuri, nipate nguo yangu vizuri, nivae, mimi niende za kwangu. Mula mwasi ende mula mundu khumusalaba khuno. Alfred ameenda wapi? Yeye ndiye alikuwa na mlamwa Bwana. Ango ya Esther, ulisikia mtu akiita mlamwa? Ati mlamwa, mlamwa. Nilikuwa naitika, sikuwa naitika. Mlamwa wa shida ndio mlamwa Musa. Utakhula mlamwa ati kuchinge lift. Hey. Bwana asifiwe. Unajua watu wanajuanga wachungaji hawajuangi mambo. Nani aliwadanganya? Bamanya bario, kandi bamanya basatsa bosi waboka bakora kulinda bakasi. Kama wewe ni mwanaume umeokoka hapo, ujue kwamba uko na mwanamke ambaye ni sweet. Maana wanajuanga unaombanga sana, ushughulikangi sana. Bwana asifiwe sana. Mungu, maandiko yanasema kumwogopa Bwana kunafundisha mtu hekima. Kunafundisha mtu hekima. Mahali penye pa kufungua mdomo utafungua. Mahali penye si pa kufungua mdomo, utakuwa mtu wa kuropokwa ropokwa, utakuwa mtu wa mambo machache. Na ukifungua mdomo utaongea mambo ya busara, utaongea mambo ya kujenga, utaongea mambo ambayo itasaidia watu. Watakuja kwa maombi. Mtu hata kusahau, ataomba aliye, ambie Mungu asante kunikutanisha na Belia. Bwana, nilikuwa nimekata tamaa, maneno ameniambia leo. Yesu, mimi ninarudi, narejea msalabani, mizigo yangu Bwana nitolee, nikumbuke leo Bwana. Kwa sababu gani? Maneno yenye umetoka ndani yako ukamwekeza ndani yake yamekuwa na hekima. Kuna maana umeongea Mungu ndani yake. Haleluya. Umeweka Mungu ndani yake. Utamwogopa Bwana. Wakati unatoka na uchenda kunjira, unatembea umemwogopa Bwana. Nafanya shughuli zako umemwogopa Bwana. Unamwogopa Bwana. Mimi mahali nafanyia kazi leo, siku ambayo tulienda kuhubiri na ule Luti. Ni kumwogopa Bwana. Tulikaa pale kwa miezi kama 3 tu. Mwenye alitupatia kitanda akatufukuza, akakuwa tu kitu ingine, oh nimeleta mzigo sijui kumefanyika nini.
Tukamwambia ni sawa, umefungua na mbona hukunitayarisha mapema hata mimi nisifungue? Imekuwa hivyo na sasa itabidi tu, tukaambia ni sawa. Tukugombana. Tukamwachia kitanda yake. Nilipoongea na watu wa Kanjo, dada fulani anakuja kanisa la bure, anakata tiketi, akakuwa na shida, akasema mbona kitanda ikae bure? Tunataka pesa nikipita pale mimi nakata hiyo laini. Kitanda haiwezi kaa. Nikamwambia ametaka mwenyewe. Huyo dada akachukua na mwingine akaenda mpaka kwake. Akaenda kumgombeza. Aliponipigia simu nikamwambia mimi sijatuma mtu kwako. Nielewe na unielewe vizuri. Kusema ukweli mimi sina time ya kutuma mtu kwako tugombane na wewe kwa sababu ya kitanda. Nimekuwa na duka, nimebeba mizigo imekaa pale nyuma. Sikugombana na mtu. Tumeenda na huyu Eva tukakomboa duka, tukalipa 30,000 miezi 6. Nikapeleka mzigo ndani. Pale mahali huwezi uza. Hiyo ni pesa ya biashara inaenda na haitarudi. Wakati imeshindikana nikabeba mzigo yangu nyingine nikarudisha, nyingine nikapea huyu mama huyu nimemtundika mzigo. Peleka huko nyumbani. Huyu dada nimemsumbua. Tukabeba mizigo tena tukarejesha. Kwa sababu tulikuwa tumekaa pale na ule mwenye kitanda mwenye ametupa leo, hakuona tukigombana na mtu. Hakutuona tukiwa na kelele na mtu. Watu walikuwa wanainuka, songesheni umbrella na tishiwa na haki, hatukuwa tunagombana na mtu. Namwambia ni pole. Tunausongesha umbrella yetu, tunasema tumekuja wageni, hatujui vile kunafungwa. Hii ni nafasi yangu, mnafunga kazi yangu. Tunamwachia nafasi yake. Mungu aliingilia ule dada, alikuja kunitafuta mwenyewe. Tukaongea na yeye, nikaenda na huyu dada Evelyn. Tukamlipa pesa, akaniuzia ile nafasi. Kama Kanjo hatanisumbua, nikitoka pale nikipata mahali nauzia mtu mwingine, ama niweke pale kazi nyingine na mimi nikuwe mahali pengine. Akaniambia muda ambao umekaa hapa nilikuangalia na nikawa sijaona mkiwa na maneno, sikuona mkiwa na shida, nimeona nyinyi ni watu wazuri, hata ninatamani sana maisha yenu, na ninaamini nikiingia na maisha yako utanipeleka mahali. Ile pesa aliniitisha, akaniambia nenda kuanzisha kuuza makaa. Ni vile sijapata nafasi ya kumtembelea, maana ametamani nimtembelee. Sijapata nafasi ya kumtembelea, na kuchukua utaenda kumtembelea. Maana alijua pesa inatoka kwa mkono yangu nikimpatia, na vile ambavyo ananiona pesa yangu itamsongesha mahali. Bwana asifiwe sana. Kumwogopa Mungu kunamfundisha mtu kuwa na hekima. Kuna vitu ambavyo utanyakua maishani ambavyo havikukuwa vya kwako, vitakuja kwa mikono yako au kwa uwezo wako. Unapokuwa na hekima ya Mungu, Mungu ataamrisha watu wengine, hata wewe huwezi simama mbele yao ukaongea, lakini watakuja na wajitetee wenyewe na waandikishe cheki na waache hapa na waende, kwa sababu Mungu ameangalia unamuogopa. Mungu haangalii umesoma kufika wapi. Mungu haangalii mwili. Enda uulize ndugu zake Daudi, watakuambia. Anyhow, waulize. Mungu hakuangalia kwamba wamepiga gym. Hao ni maskari wa maskari wa Sauli. Walikuwa majeshi army ambao walikuwa kwa gwaride ya mfalme Sauli. Lakini Mungu wakati ametaka kupaka Daudi mafuta, anawacha hao wenye wako kwenye kingdom. Anaenda kwa kale kenye kako ndani ya msitu, kanachunga kondoo. Mungu anaenda mpaka kule, anaenda anatoa huko. Kama bado wako huko, wameenda kwenye vita, wametishiwa na Goliathi, wanaona Daudi kanaingia. Ndugu zake wanaanza kumuuliza, umekuja nini? Najua kimbelembele yako, wewe utapigwa hapa, utauawa. Akasema hapana, mimi nimekuja tu. Akaenda kwa mfalme. Mfalme amesema nini? Amesema mtu ataua huyu mtu, atapatiwa binti yake, atamgawia ufalme, sijui atafanya. Daudi akasema nimesikitika. Huyu mtu, kwa sababu Daudi Mungu alikuwa amempaka mafuta na ana hekima ya Mungu. Daudi akasema mtu hawezi tusi Mungu na majeshi yake. Hawezi. Tapambana hekima. Nani wewe unafikiria wewe unaweza chukua mawe ufunge kwa kitambaa kwa mawe, wewe utupie kujitu? Wewe unafikiria ni kitu rahisi? Kama si hekima ya Mungu kumfundisha, si Yese alifundisha mwanawe. Ni hekima ya Mungu tu kumwogopa Mungu. Daudi anatandika Goliathi, anaanguka. Ndugu zake wanashangaa. Na walikuwa pale na misuli wakubwa, walikuwa Anaenda kuchukua huyu mdogo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mungu anaangalia kile kilicho ndani yako. Ile hofu ya Mungu vile unavyomuogopa. Mungu haangalii kwamba wewe umefika wapi. Kama vile maandiko yanasema yeye hutoa mtu chini mavumbini na anainua anakalisha na wafalme. Ndio kitu moja Daudi alikuja kugundua, akamwambia Mungu katika Zaburi 23 ya kwamba Bwana huandaa meza machoni mbele zangu, machoni pa maadui zangu. Mungu anaandaa meza yenye wewe haujui. Unakaa juu yake, unapita hapa, unaanza kupakulia chakula pale na sahani, unaenda kumalizia pale. Mpaka unapata chakula kingine hujawahi iona. Wikhala mahali ya mshiro kulia bwana. Reba Flois. Flois. Flois, Bwana asifiwe. Flois, Olumendi, Bwana asifiwe. Nyoranga kwa mwasi walishola kwa sana. Flois alinichekesha, akatuambia alichukuliwa kwenda kwa ugeni. Kuna vijiko, kuna kisu, kuna uma, sijui kuna nini. Ebindu ndio basi kulia kulia navyo. Sasa chakula anachukua, anachukua, unachukua, unachukua. Sasa Flois hajui vile watakula na hii vitu. Bado ma Flois ni madam ko. Sasa watu wanachakua, wanachukua. Flois anashangaa sasa tufanye namna gani? Kwa sababu hakuwa anaelewa, watu wakaanza kumsengenya. Sasa naye pia anaangalia aone kama kuna wanatumia namna gani. Yaani hekima ya Mungu inamwambia uchungulie uone kwanza, usianze kuwa na haraka kumeza mate, anza kuangalia neni wanakula vipi. Kama hujui kitu, ngoja watu wengine wafanye ndio wewe pia ufanye. Wale kwa kuichinjimisia yako. Ajibeba beba na utaharibu ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi alikuwa mtu ambaye alifahamu cha kufanya. Kwa hivyo maombi yetu Mungu anatujibu wakati tunamuogopa. Anatufundisha hekima. Tunakaa na watu wakubwa. Maisha yetu haitabaki sawia. Bwana asifiwe sana. Atatupeleka mbali kwa sababu yeye mwenyewe amependa kutupeleka mbali. Turudi tusome ya mwisho hapo Deuteronomy. Saa yangu imekataa, muda unanifukuza na niko tayari kutii. Biblia inasema ila kumcha Bwana Mungu wako. Biblia inasema kwa kuenda katika njia zake. Kwa kuenda katika njia zake. Mtu ambaye maombi yake anajibiwa ni mtu ambaye anaenda kwa njia ya Mungu, laini ya Mungu. Wana wa Israeli wakati wametoka nchi ya Misri, wakaenda na Mungu. Wa Misri wakati wametoka nyuma wanataka kuangamiza kwenye bahari ya Shamu, Mungu anafanya njia kwenye bahari, wanapita katikati. Lakini walipofika kule mbele wakaanza kuasi kutoka kwenye njia na maagizo ambayo Mungu amewapa. Hapo ndipo Mungu alianza kisirani na wao. Mungu hakuwatoa Misri kwanza akuje kuwaua. Aliwatoa Misri kwamba apeleke hao wana wa Israeli waende kurithi nchi, waende kusikia vizuri, waende kwa nchi ya maadui ambao wanasumbuanga Mungu. Mungu alikuwa na replace Israeli kwa nchi ya maadui. Maana Israeli walipokuwa wanafika kila mahali, maadui walikuwa wanatawanyika ama wanakimbia kwa sababu jeshi kubwa limefika ambalo liko na Mungu. Lakini wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatembea kwenye njia, wakafika mahali manunguniko, wakaanza tamaa, wakaanza mambo mengine ambayo haifai, wakatoka kwa njia. Hapo ndipo Mungu aliingia na ghadhabu akaanza kuangamiza. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo Mungu alianza kuangamiza. Na ndio maana akakasirika akasema, kama umefika umri wa miaka 18 tuseme 20 kwenda, wewe hauendi. Mungu alikuwa amekasirika. Anataka watu wadogo. Anataka watu wapumbavu. Watu ambao hawajafundishwa waanze kufundishwa upya. Watu ambao hawajakuwa na tamaa ya Kimisri, wamezaliwa njiani. Kwa miaka 40 wamekuwa wakizunguka jangwani, wanawake wakipata mimba wakizaa watoto. Hawa watoto wadogo ndio Mungu anataka. Wale watu wakomavu Mungu hataki. Kitu ambacho Mungu anataka ni kwamba tutembee kwa njia zake. Napotembea kwa njia ya Mungu, maombi yako yatafika, maombi yako yatapenya, maombi yako yatajibiwa. Maana kwa hiyo njia ndio Mungu atakujia. Haleluya. Wewe hauwezi omba Mungu na uko pande hii na uko pande hii. Lazima Ovu. Oulirekhu Lilian omatela Oulirekhu Vivian uwe. Unajua hata bwana yake siku hizi. Una nene. Huyo ndio mtu ambaye Mungu hataki. Maandiko yanasema heri mtu yule ambaye hakuenda kwa mashauri kama hayo ya kusengenyana, ambaye hakuenda kwa vitina, hakupoteza muda wake kwa watu. Mungu anataka mtu ambaye atakuwa mtu ambaye atamtafuta Bwana. Muda ambao anaupoteza huo, aje kanisani, aje atafute Mungu kwenye maombi, aje augue mbele za Mungu, amwambie Bwana, nahitaji unifundishe hekima, nahitaji Bwana nifundishe kutembea kwa njia zako. Mimi ni mtoto tu Bwana, nifundishe, nifundishe kama mtoto tu. Musa anasema mimi ni sijui kuongea, mimi sijui chochote, mimi nina kigugumizi, mimi nitaongea. Lakini Musa huyo ndio Mungu anatumia kuongoza haya mataifa. In fact, Mungu anampatia nafasi ya kwenda kwa Farao. Haruni, kwa sababu Musa amelalamika, Haruni anawekwa msemaji, Musa anafanywa kuwa Mungu kwa Haruni. Yaani Musa aongee kwa Haruni kama Mungu, Haruni sasa aende azungumze kwa niaba ya Musa, mtu mwenye hajui kuongea. Mfalme hataki kumuona, lakini anamuona yeye ndiye anakuja. Hali inabadilika Misri, yeye ndiye anasimamisha dhoruba. Andiko linasema heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi. Usijichanganye ukaingia maombi, tatoka kwa maombi na mapigo. Watu wengi tumeingia kwenye maombi, tumejichanganya, ukasahau kuomba rehema za Mungu, ukakosa time ya kujitakasa. Umetoka mbele za Mungu, badala ya kupata majibu umepata kutoka mbele za Mungu na mapigo. Umetoka mbele ya Mungu na kilio, umetoka mbele ya Mungu na shida, badala ya Mungu kukujibu maombi yako. Kwa nini? Ulienda kusimama kwa njia ya watu wenye dhambi. Linda mguu yako, linda njia zako, linda maisha yako, maombi yako yatajibiwa. Haleluya. Linda maisha yako. Mimi ukikuja kwangu, kuja na lengo lenye tutazungumza. Kama hauna kitu cha kuzungumza cha maana, kaa kwako. Kama hauna kitu cha maana cha kuniambia, ingia hapa. Juzi niliona mwingine atokea pale kwa geti, shu shu shu. Nikienda hivi nikirudi ameingia hapa ndani, tumekaa na meeting akakaa hapa. Nasikia tu mtu anauma. Amekuja kupotezea muda wake hapa. Na naamini alitoka hapa amebeba thawabu. Usikuja kunikalisha kwa mambo hakuna. Tukae basi, kama ni Biblia tuzungumze. Tujengane. Musa amekusumbua, amekusumbulia wapi? Na uzuri mimi ukikuja tu kwangu kama wewe ni Kisirani, nitakwambia wewe ndio Kisirani. Ukinyenyekea kwani mzee wako atakufanya nini? Ukishuka chini kwani utasomeka ulishuka? Ni kwani ukishuka na watu wakijua na nyumba yako iko na amani, kuna shida gani? Kuna nini? Ukipatiana heshima kwani utakufa? Hata Mungu anataka heshima. Hauwezi muogopa Mungu mwenye hauoni na macho hivi. Kama huwezi muogopa mtu unakaa naye hapo. Lazima heshima yako kwa Mungu itaanzia kwa mtu unaishi na yeye, mtu unakaa na yeye. Kwa boma lenye unatoka wewe ni kama youth. Kwa wazazi wako, vile una behave na wazazi wako, tabia zako na matendo yako. Wazazi wako wanakuonaje? Wewe ni mzigo kwa familia ama wewe ni mtoto ambao wazazi wanajivunia? Tengeneza njia yako na Mungu. Tukikuja kwenye maombi hatutang'ang'ana. Tukikuja kwenye praise and worship hatutang'ang'ana.